Ya kulala kwenye kifua cha mume au kifua cha mpenzi wako wa kiume ni tabia haswa ambayo inawapata sana wanawake wenye haiba ya melancholism, yani wale melancholic woman wanakuwa na hiyo tabia sana, wanafurahi anapokuwa katika kifua cha mpenzi wake. Na wengi huamini kwamba anapolala hapo anapata mapumziko. Wengine wanasema kifua cha mume ni godoro lake, mwingine anakuambia kifua cha mwanaume ni eneo ambalo akiweka kichwa chake anajifeel kwamba amependwa. Mwingine anaamini kwamba akiweka kifua chake kwenye kifua cha mwanaume yuko katika ulinzi mzuri. Mwingine anafanya hivyo ili apendwe zaidi. Lakini asilimia kubwa ya wanawake ambao wanapenda sana kubembelezwa, kupendwa, kupetiwa petiwa, kuambiwa maneno mazuri ni wanawake wenye haiba ya melancholism, yani wale melancholic woman. Na kusema la kweli, katika kifua cha mwanaume kuna madini ambayo Mungu aliyaweka ambayo yana communicate na ubongo wa mwanamke. Asilimia kubwa ya ndoa zinazodumu ni ndoa ambazo wanawake wanaonyeshwa kupendwa, na mojawapo ya ishara kuu inayoonyesha upendo ni pale mwanamke anapoweka kichwa chake kwenye kifua cha wewe mwanaume, na wewe unakipokea, unamkumbatia, unamshikashika, unamgusagusa, basi mwanamke anajisikia vizuri, anaona anapendwa, anaona anaheshimika, anaona kama analindwa, kwa sababu mwanamke siku zote anatafuta ulinzi. Mwanamke siku zote anapenda mwanaume atakayemlinda. Mwanamke siku zote anapenda mwanaume mwenye nguvu, mwanaume ambaye anaweza akampigania vita vyote. Sasa anapoweka kichwa chake pale kwenye kifua chako na unakipokea, yeye ndani ya ufahamu wake, kwa jinsi Mungu alivyomuumba, anafurahi, anafarijika, anapata amani katika roho yake na anajifeel kwamba anapendwa na anaheshimika.
Voice Note. Voice Note.
Haya umemsikia hapo?
Majibu ndo kama hayo, yani hapa natamani nikusikia.
Ndo kama hayo.
Ngoja kwanza kuna comment hapa ilikuwepo niliacha.
Ndio.
Huyu hapa anaitwa Cloud Bitangalo.
Ndio.
Yeye aliwahi mapema sana kucomment kwenye channel yetu ya YouTube. Wife kulala kwenye kifua ya mumewe ni vema sana. Ila tatizo mkono wa husband unakujaga kupooza. Ila tunavumilia hivyo hivyo.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Kutufurahisha.
Kwa sababu akilala hapa mwisho wa siku yani unaona hivi. Ushawahi kukutana na zile TV zamani zilikuwa zinaonyesha chenga chenga, yani tzzz, unaona chenga chenga hivi. Mkono wako ni unaufeel vile kwamba ni kuna chenga chenga fulani zinapita humo. Lakini unajikaza tu, utafanyeje?
Jamani. Jamani.
Kuna huyu hapa bwana ni Ezron Kidumu pale Singida anasema jamani kulala tena kifuani tena jamani, miili yenu mizito nyinyi mabonge jamani. Hivyo naona bwana hii tutachoshana tu.
We naye.
Hebu wa mama lalieni tu magodoro sisi mtuache.
Tuache hiyo vipi?
Ehe.
Aka mwenzangu.
Ulisema kwamba ulizungumza na baadhi ya watu walisemaje?
Ehe, nilizungumza na wanaume hapa.
Mm.
Wao walisema yani ni raha tupu.
Mm.
Anakwambia ni raha mwanamke akimlalia kifuani na pia ni raha pia mwanaume kulala kwenye kifua cha mwanamke wake.
Mm. Sasa hapa bwana, kwa experience ya watu ambao mimi nimeshawahi kukutana nao na hata sisi wenyewe pia mwenyewe nikijiangalia pia naona ni kwamba inategemea huyu mwanamke pia ni mtu wa design gani na unampendaje, kwa sababu yeye anaweza akawa ni ana feel good. Anasema kwamba kulala kifuani kwa kama umemsikiliza vizuri dokta, anasema kuna madini ambayo tunaoweza kuwapa wanawake wakaji feel good zaidi, comfortable zaidi, lakini kama mkiwa pia ni mnapendana wote, just imagine kuna mwanamke mwingine anaweza kulala kifuani pale, lakini mwenyewe ni unawaza, I say Jehova nisi jamani, huyu mtu si aondoke. Umeona? Kwa hiyo yale madini hayawezi kuja.
What matters is love.
Hayawezi kuja.
Kama hampendani.
Kama haumpendi, yani kama mwanaume haumpendi mwanamke, yale madini hayawezi kuja.
Sasa niwaambie kitu. Yaani sio tu kulala.
Mtajiongopea tu.
Sio tu kulala kifuani.
Tuambie Rita hapo tumsikie Rita.
Kukimbizana kidogo, kudalikana, kushikana mikono, yote
Experience. Ah.
Leo tupo kwenye kifua kwanza.
humo. Ndio nasema, ni not only that. Yaani unajua sisi wanawake Bwana Mungu alivyotuumba, mioyo yetu ni milaini mno.
Mm. Mm.
Umenibeba kidogo, umenirusha rusha. Umenichezea chezea mashavu kidogo, ju ju ju, ju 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 ju.
Kama shavu gani?
No.
Kwa mashavu gani haya?
We mashavu una Rita.
Mashavu una kwa mashavu gani?
Uona hayo. Aya, sina mashavu.
Mimi sipendi kuchezewa mashavu.
Basi mimi napenda.
Ha, mashavu gani sasa hayo hapo?
Umekuja kidogo, umenipiga.
Ha.
Umekuja kidogo, umenipiga. Yaani hivyo umeningatangata. Yaani zinaitwa kudos.
Hayu vampire unataka ung'atwe.
Nitafuteni.
Sasa wewe just imagine una watoto wawili, umemlalia mume wako kifuani,
It doesn't matter. It doesn't matter.
Inahusiana nini?
halafu ni
Tena wewe
Inahusiana nini?
unasikia huko mama
usituzeeshe.
Watoto inahusiana nini?
fulani kaji
Usituzeeshe. Usituzeeshe.
mama fulani
Hawa ndo wale, unaelewa?
Mnafunga mlango chumbani watoto wagonge mpaka wachanganyikiwe akili.
Huyu kanipiga jiwe.
Hawa ndo design ya mwanaume ukishazaa tu mtoto wa kwanza wa pili basi jina lako analisahau, inabaki tu mama fulani, mama fulani hiyo vipi?
Ndio. Alafu nataka kila mwaka alafu anataka kila mwaka umletee watoto.
Mama fulani hiyo vipi? Niite kwa jina langu, I am Rita. Sijui umenielewa?
Kila mwaka anataka umletee watoto. Watoto hata haihusiani mwenzangu.
Mapenzi hayana kijana mzee wala nini. Mapenzi yani ni mapenzi, maana nakwambia kwenye mapenzi it's ageless.
Umelala hapa kifuani wewe hapo ni una enjoy, mimi hapa nawaza huko mshahara wangu sijui ni utalipwa lini.
Sasa hiyo haitakiwi,
Inahusiana nini?
Ah, we bwana wewe.
haitakiwi.
Mshahara wazia kazini.
Usiingize kazi na mapenzi, mapenzi mapenzi na kazi na kazi.
Lalieni magodoro.
Godoro linalaliwa lakini na kifua kinalaliwa
Habari ndio hiyo.
Sisi hapa tuache.
vile vile.
Mimi hapa bwana niko na Ezra Nicodemus.
Na umemsikia kwanza Dr.
Ezra anasemaje?
Ezra alivyosema?
Ndio huyo amesema kwamba lalieni magodoro.
Wewe naye ulituma wewe mwanamke bonga kama ndio hivyo.
Umemsikia kwanza? Umesikia?